Za waathiriwa wa mkasa wa kreni eneo la Kilimani zilifika katika makafani ya hospitali ya Chiromo kutambua miili ya wapendwa wao. Ben Kirui alijumuika na familia ya mtu mmoja aliyeponea kifo mwaka 2016 baada ya kuanguka kutoka ghorofa ya nne, lakini akapoteza maisha katika mkasa wa jana.
Stanley Alusa ama Stano kama ambavyo wengi walimfahamu ni mmoja kati ya waathiriwa 9 wa mkasa wa kreni mtaani Hurlinghum hapa jijini Nairobi. Mkewe Phyllis Alusa akiachwa mjane katika umri wake mdogo asijue la kufanya.
Ni huzuni mkuu sana juu sikujua itakuwa hivi. Kutoka jana tukipata simu ati mzee wangu amepata accident kwa kazi, sikuwa najua. Ndio hata nilishtuka.
Anasimulia jinsi mumewe aliraukia kwenda kazini akiwa mchangamfu siku ya mkasa.
Toka hapa aliamka saa 10 akitoka, kuna mwenye alikuwa anasindikiza stage aende ushago. Kwenda sikujua atafanyika hivyo. Juu aliniacha na watoto watatu wadogo wanaendanga shule. Sasa sijui nitafanya aje.
Kwa hayo yote amekufa juu ya kuhustle hawa watoto wake.
Hakujua kwamba asubuhi hiyo ingekuwa mara yake ya mwisho kumwona akiwa hai.
Jana watoto usiku jana wajalala, wameniuliza tu baba anakuja, nikasema tukapika chakula hawakukula, walikataa kukula, wakakaa tu hapo tu kwa mattress. Mdogo huyu mkubwa ni kama alikuwa amejua, alianza kulia. Na hata hakulala, amekaa tu mpaka asubuhi. Wakaamka asubuhi, babu anaamka asubuhi, ananunua mandazi wanakunywa nao chai asubuhi ndio aende kazi. Sasa wakaamka wakakaa tu.
Tukio hili la kuanguka horofani lilikuwa la pili kwa Stanley Alusa ambaye hufanya kazi ya mjengo. Mara ya kwanza aliponea chupuchupu alipoanguka kutoka ghorofa ya 4 mwaka wa 2016.
Hiyo 2016 hata alikuwa ameenda kazi tena. Tena tukapigiwa tena simu tu ati ameanguka wapi kutoka juu mpaka chini. Akaumia huko chini, wakampeleka hosi, aligonga kichwa chini. Walimpeleka na ambulance. Kizuri akakaa, lakini alikuwa ameumia sana juu kama walikuwa wamemweka pipe kwa tumbo.
Familia za marehemu zilifika katika makafani ya hospitali ya Chiromo kutambua mili ya wapendwa wao.
Wakati ambapo tulisikia hiyo habari, tulipatwa na mshangao, tukapata na hasira, wengine hata tukaishiwa nguvu.
Stanley Alusa kama wenzake waliopoteza maisha aliondoka nyumbani kwake asubuhi na mapema kutafutia familia riziki, asijue kifo kilikuwa kinamkodolea macho. Mkasa wa jana ukiwa pigo kubwa kwa familia. Ben Kirui, runinga ya Citizen kutoka eneo la Gachie, kaunti ya Kiambu.